Mungu Baba, kwa sababu imekupendeza siku ya leo tukaweza kufika mahali hapa, na leo hii tumeweza kupata mchungaji ambaye ni Pastor Collins.
Asante.
Naomba tu tunapokuwa na yeye, anapotupea neno na mkate wako Bwana, tukaweza kupata kubarikiwa.
Yes. Yes.
Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Asante. Mimi naitwa Collins Simiyu, jina lingine ni mchungaji wa kanisa la Everlasting Christian Church hapa Eldoret, mtaa wa Huruma. Wokovu wangu kuanzia nikiwa mtoto mdogo, nilikuwa nalelewa na nyanya muda mrefu, na alikuwa ananituma kanisani saa zingine na mayai, na haja yangu haikuwa kupeleka kwa kikapu, lakini ilikuwa nipelekee yule kuhani. Kwa hivyo muda mfupi ama muda ule mrefu ambao nilitumia kukaa na yeye, nilijifunza kuenda kanisani, na nikapata mwalimu wangu mmoja wa Sunday school ambaye sasa hivi ni marehemu, akanisaidia kuelewa kitu moja ya kwamba Mungu amepanda mbegu yake ambayo ni mwanadamu, na lolote ambalo halijapandwa na yeye ataling'oa. Kwa hivyo nilifuatilia kila wakati kujua hili pando ambalo linasemekana hajalipanda ataling'oa ni lipi, na nikaenda nikakuwa mwana Sunday school, nikafika mahali miaka ya 1998 hapo nikaenda kubatizwa katika kanisa la Pentekote. Wakati nilibatizwa katika kanisa la Pentekote mwaka wa 98, ndipo nilisikia kuguzwa, nikawa na ile mvuto ya kwamba nikiona watu wakichokozana nasikia kulia ndani mwangu, nasikia ni kama niwatie moyo, niwaambie kupigana sio vizuri. Tukienda shuleni kukitokea mtoto ni mgonjwa, nasikia mimi nilikuwa wa kwanza kumuombea. Ikafika wakati yule ambaye alikuwa anatuongoza katika youth fellowship ya wanafunzi akaweza kupeleka jina langu kwa mchungaji wa lile kanisa ambalo nilikuwa nashiriki wakati huo, na akaniweka katika kikundi cha wana youth katika kanisa, na mimi nikawa naongoza kikundi cha maombezi na ibada kanisani kwa muda wa kutokea 99 hadi mwaka 2000, wakati ambapo nilikuwa namaliza darasa la 8. Wakati nimemaliza darasa la 8 mwaka 2000, nikawa niko nyumbani. Nikiwa nyumbani nikasikia tena huo uguzo unanizidia, kwa maana kila wakati ningekaa peke yangu nahisi ni kama kuna mtu nataka nikuwe karibu na yeye tuongee, na mara mingi ningejipata ninalia, na kila wakati ningelia hakungetokea jambo ambalo ni kawaida. So nikatafuta mchungaji nikamuuliza, mchungaji, mbona mimi kila wakati nikikaa peke yangu ninahisi kulia, na nitakapolia mwishowe nyumbani kutatokea vita baina ya mama na baba, ama sisi wenyewe watoto wa hiyo nyumba tutachapwa. Nikaanza kutafuta kiini, naye akawa mchungaji mzuri akanisaidia, akaniambia, Collins, wewe una gharama ya Mungu ndani mwako, na hii kujitenga unajipata umetengwa kila wakati, ni Mungu anataka msungumuze na anataka kusungumuzie. So tenga wakati wako na yeye.
Mchungaji, kwa kidogo tu umeongelea maneno ya wazazi labda kama kupikana.
Yeah.
Nikikurejesha nyuma kidogo tu, labda wazazi wako uhusiano wao kwa nyumba ilikuwa namna gani?
Kabisa uhusiano wa wazazi wangu haukuwa ule mzuri ambao mtoto wa sasa hivi angevumilia, kwa maana baba alikuwa ndio mwalimu, mama ni mama wa nyumbani ambaye ameolewa kulea watoto na kumwandalia mume chakula.
Wakati unasema baba alikuwa mwalimu, unamaanisha mwalimu wa kufunza wanafunzi ama mwalimu wa kufanya nini?
Alikuwa mwalimu wa wanafunzi, anafundisha shuleni. Yeah. Na wakati huo akawa ni mlevi, kwa hivyo akawa amezidiwa na ulevi kiwango kwamba uhusiano wake na mama haukuwa kwa njia mzuri, kwa sababu si mara moja ama mara mbili niliamuka katikati ya usiku napata amemchukua mama yangu amemketisha, namwambia nitakuua, nitakukata panga, nitakukatakata wewe uishe.
Sasa tuseme wazazi wako hawakuwa wameokoka.
Wakati huo hakika baba hakuwa ameokoka, mama alikuwa ni mwenda kanisa, mwana dini. Yeah.
Mama alikuwa anaenda kanisa gani? Unaweza kumbuka kweli?
Wakati huo mama alikuwa anashiriki kanisa la Anglican Church of Kenya, na alikuwa tu mwenda kanisa.
Mm.
Kwa mambo mengine hakuwa ule mwenye ameingia katika neno la Mungu akaelewa utamu wa neno la Mungu kiwango cha kujitolea, maana maisha aliyokuwa anapitia nyumbani yalimrudisha nyuma katika hatua zake za wokovu. Kwa hivyo mara mingi ungegundua ya kwamba hata angefika Jumapili hana haja ya kwenda kanisani.
Na hapo ni kama sikuweza kuuliza kwanza tukianza nyumbani kwenu wewe ndiye first born, last born, wewe ni namba ngapi na mko wangapi katika familia yenu?
Ni hadithi ndefu, lakini ni kwamba mimi kwa mama yangu mimi ndio wa kwanza, ama kwa baba yangu mimi ndio wa kwanza, na tumejaliwa nina wandugu watatu ambao wananifuata na pia nina wadada watatu ambao wananifuata.
Okay.
Yeah.
Oh, sasa mama tu ndio alikuwa anaenda kanisa peke yake na mandugu zako wakuwa anaenda ama ilikuwa namna gani?
Wangepata nafasi saa ngapi ya kwenda kanisani?
Mm.
Na jana ilikuwa Jumamosi, baba alikuja amelewa.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo usiku huo, hebu angalia wewe ile visanga ambazo zilitokea usiku wa jana kuamkia leo. Kwa hivyo ungepata ya kwamba asubuhi inapofika mama ni vita amepigwa.
Mm.
Kwa hivyo nyinyi mkiamka ama sisi tukiamka ni kwenda shambani ama tukae tu pale nyumbani mchezo mchezo, lakini kwa sababu ndani mwangu nilikuwa nina wito, nasikia nimekasirika, nasikia kuchukizwa kabisa na hilo tendo, nasikia niende kanisani
Sasa tuseme wakati mwingi we uliishi na mama yako ama ulikuwa unaishi na shosho yako?
ndio nijipate kwa nyanya ama kwa shosho.
Mm.
Ni kwa sababu ya maisha ambayo mara mingi hayakuwa ya mzuri ya kuvutia,
Mm. So tuseme ulitoroka kwenu ukaenda kuishi na nyanyako.
ikabidi nikae na nyanya.
Na maneno ya kusoma nani alikuwa anakusaidia?
Ilikuwa hapo katikati naenda shuleni, wakati mwingine naenda shuleni nikirudi nyumbani, wakati mwingine naenda shuleni nikirudi kwa nyanya, kwa sababu baba hakuwa yule mtu ambaye angeeleweka.
Mm. Mm. Mm.
Wakati mwingine angekuja azue fujo kwa boma, atake kupiga kila mtu, atake kuua kila mtu, na mwishowe tunajiuliza ni nini chanzo cha kupigana, ni nini chanzo?
Mm. Mm.
Kwa hivyo kwa ndugu zangu na wale wengine hawakuwa wanaelewa, huenda kuna kitu kinasababisha baba na mama kupigana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo mimi nikaona kwa sababu siwezi ingilia katikati yao, niwatenganishe.
Sasa tuseme maisha ya wazazi wako kupikana na kuleta hiyo mafuruko yote yaliweza kuchangia vipi maisha yako labda ikaenda vile hukuwa unatarajia?
Kabisa nilipenda nisome niende mbali, na ili nikuwe mtu ambaye nitakuwa baraka kwa jamii.
Mm. Mm.
Na tamanio langu sana lilikuwa nisome nikuwe mchungaji vile nilivyo leo.
Mm.
Lakini katika ile kusumbuka ama kusumbuana kwa baba na mama, nilipomaliza darasa la 8, baba akawa sasa amezidiwa, akakatiliwa sumu, akafariki.
Mm.
Na alipofariki, kwa sababu ya ile jamii ambayo nilikuwa nakaa nao, yeye ndiye alikuwa amenisimamia, kwa sababu nilikuja pale kama mtoto, sijazaliwa pale. Kwa hivyo ikawa ni uchungu sana wakati amefariki, jamii yake wakasema huyu mtoto sisi hatumtambui na hatumjui, na ikaathiri masomo yangu kutokea pale, kwa sababu sasa nimebaki na mama ambaye hana usemi katika jamii ambaye ameoleka ndani, na mimi nikiwa mtoto wake wa kwanza kifungua mimba, nastahili kwenda shuleni, natakana niingie chuoni, niingie form 1. Lakini sasa jamii imekuwa na makali, imekuwa na machungu. Kwa hivyo nikaathirika sana upande wa masomo. Niliweza kuingia chuo kidato cha kwanza nikasoma, kufika katikati hapo kukaribika, kwa sababu jamii ilikuwa inasema ili niendelee na masomo, chochote ama gharama yoyote ambayo mama yangu angetumia kwa ajili yangu lazima ni angeigharamia mara mbili ama maradufu. Kwa hivyo ikabidi masomo imekatika kwa ghafla kiasi, na nikajipata niko nyumbani.
Ninaendelea na maisha yangu. Kwa hivyo nikaona ya kwamba nimepoteza muda ambao ningekuwa shuleni, sasa ni nyumbani.
Sasa tuseme tu kwa ufupi, we ulijipataje umeokoka na ukashikilia neno la Mungu mpaka saa hii ukawa sasa we ni mchungaji?
Nikaanza kutafuta. Kwa hivyo ili nikuje kujipata nikiwa mchungaji ama katika wokovu, nilipata wakati mmoja maono usiku. Nikaletewa chatel kubwa sana. Na usiku huo ilikuwa nimelia kama siku tatu, sina amani, nasikia ni kama mwili wangu umechoka, nasikia ni kama kuna mahali ambapo natakana nikue, si pale penye niko. Na usiku huo nilipokuwa nimelala nikapata ufunuo. Karatasi ikakuja kubwa sana, nikawa naweza kuisoma. Na nilipokuwa naisoma, yule ambaye aliniletea akaniambia kwamba mwanangu, huu ni wakati wako ambao nimekuchagua, na masomo utaendelea, na wewe ni mtumishi wangu, nakupa nafasi hii, na hii ndio itakuwa ishara. Na ishara itakayokuja ni kwamba utastahili kwenda Mombasa, na badala ya kwenda Mombasa utapelekwa Eldoret. Na kwa siku hizo tatu, baada ya siku ya 4 kufanyika, nikajaribu kueleza mama yangu, akaniambia, wewe ni mtoto, uko na ndoto mingi sana, labda ulikuwa umechoka. Na sikuwa najua chochote kuhusu mipangilio yake na maisha yangu. Kwa hivyo nikiwa kule nyumbani, kama Ijumaa, nikakaletewa habari ya kwamba ndugu yake alikuwa Mombasa, na vile alisikia kwamba mimi sasa sisomi, angetaka niende nikae na yeye kule Mombasa anifundishe kazi ya.
Ndugu ya mama.
Na kwa bahati nzuri ama bahati mbaya, kwa sababu ilikuwa ni kusudi la Mungu, yule ndugu wa mama ambaye alikuwa Mombasa akakawia kukuja. Ndugu yake mdogo ambaye mama yangu anafuata sasa alikuwa anakaa mji wa Eldoret. Akasema akakuja tu ghafla nyumbani kutembelea mama yangu tangu alipofiliwa na mume. Kwa hivyo akawa ni kama amekuja kumfariji pia na kumtia moyo. Akamwambia, dada yangu, kwa nini Collins hako hapa nyumbani? Akamwambia, huyu mtoto, hii familia imemkataa, haitaki asome. Chochote chenye tumejaribu kuweka kwa maisha yake ya kwamba aendelee kimekatizwa kwa sababu familia inasema lazima nitagharamia, na mimi kama mama sina uwezo. Yule ndugu yake akamwambia, sasa mimi naenda kwangu, lakini leo jioni nitakuwa nimekupea jibu. Kwa hivyo ilikuwa ni mwendo wa saa 7 hivi. Jioni yake kitu saa 10 akapigia mama yangu simu akamwambia kwamba tuma mtoto aje kwangu nyumbani. Mimi nikatoka na slippers za pink na longi ya pink ndio nilikuwa nimenunua kwa kibarua, na shati na sweta. Nikaenda kwa mjomba. Kufika kwa mjomba, na ndio saa hiyo tunatoka. Kasema, Collins, sasa wewe hautarudi nyumbani, tunaenda na wewe town. Nikajipata nimepanda gari. Sikuwa nimewahi pita Kakamega town. Lakini siku hiyo nikajipata nimeingia kwa gari, tukatembea na mjomba tukafika Eldoret. Kwa hivyo nilipofika Eldoret nikawa na tamaa sana ya kujua na ile picha yangu niliona ilikuwa inamaanisha nini. Kwa sababu yule alinielekeza, aliniambia hautaenda Mombasa lakini utaenda Eldoret. Nilipofika Eldoret hiyo picha ikapotea na ikanipotea kabisa. Nikakuwa sasa mtoto wa mataifa. Si dhambi niliingia ndani, uovu nilishiriki. Wengine husema nilijaribu kutoka ndani nikashindwa, lakini niko hapa kama ushuhuda kwa sababu nilijipata kama wasichana, kama ni ulevi, nilijikuta ndani. Lakini wakati ulifika mwaka 2005 nikawa najaribu kuchumbiana na msichana mmoja, na akaniambia kwamba Collins, siku utakayookoka basi wewe utanioa na mimi nikimaliza shule. Nikamwambia kwamba mimi tayari nimeokoka. Akaniambia hapana, vile nakuona wewe hujaokoka. Nikamwambia basi kama kuna kitu huenda sijafanya ni kukombolewa, lakini kama ni wokovu niliokoka, kwa maana nilishabatizwa kwa maji mengi.
Akaniambia kuna kitu moja bado hujafanya, hiyo yenye umesema ukombozi, unahitaji ukombozi ili uendelee kuishi vizuri. Na wakati huo maisha yangu yalikuwa yameharibika, yameathirika. Nimelala kwa nyumba kama mwezi mzima, nimekuwa mgonjwa, ugonjwa ambao haueleweki. Mwili wangu umekuwa baridi, jua linawaka, mimi sihisi kama kuna joto, nataka tu nijifunike mablanketi kabisa. Na ndio huyu binti ananiambia kwamba siku nitakayookoka basi atanikubali niwe mume wake. Kwa hivyo mimi kujipata katika wokovu, Mungu akatumia huyu msichana ambaye alikuja kama mpenzi. Na katika ile upumbavu wa mawazo nikafikiria kwamba sasa nimepata mpenzi. Naye akanielekeza kwa mchungaji mmoja ambaye sasa hivi ni marehemu pia. Akaniambia kwamba kijana, sisi hatuombeangi watu wokovu, enda nyumbani ufikirie. Huo ni mwaka 2005 ikielekea Disemba.
Naweza kumbuka jina ya huyo mchungaji?
Huyu mchungaji aliitwa Benjamin Osura, ni Mteso. Alizikwa mwaka juzi, mwaka 2018.
Sasa kuweza kuombea, ulirudi nyumbani?
Niliporudi nyumbani nikalala. Katika usiku wa manane nikahisi nguvu zingine ya kwamba kuna mtu amekuja ameniamsha, ameniambia kwamba enda umwambie sasa nimekuja uniombee ukombozi. Nikaenda kwake kesho yake, na ule udhaifu wangu tu, mwili ni baridi, nahisi hata jua likiwaka sisikii, yani kila sehemu ya mwili wangu ni baridi. Nikaenda kwake nikamwambia, mtumishi, nimekuja leo, mimi ni yule kijana nililetwa hapa na yule binti jana ambaye mama yake ni mshirika wako, nimekuja uniombee ukombozi. Akaniambia piga magoti. Kapiga magoti. Akaniongoza katika sala ya toba. Nikaongozwa kwa mwendo wa kama dakika 30 hivi. Na nikasikia jasho imenitoka mwili kutokea kichwani. Nikasikia joto, kiwango cha maji kutoka toka kwa mwili hadi kwenye nyayo za miguu huku chini, nikasikia ai. Na ile baridi ikanitoka. Nilipoenda kwa nyumba nikaanza kutafakari. Lakini sikumbuki kuna siku nilipewa maono ya kwamba badala ya Mombasa itakuwa ni Eldoret. Nikakaa pale usiku huo nikalala, nikashindwa hata sasa kujifunika blanketi tena. Kasikia mwili umesisimuka kabisa, umejazwa tena. Nikaamua kuingia lile kanisa. Nilipoingia lile kanisa, naingia mwaka 2005 Disemba, na kukawa mwaka 2006 kukawa na hali ya kura, kukawa na zinaendelea kampeni ikashika. So nikajiunga na lile kanisa mwaka wa 2006 hapo. Nikawa nimeshika sasa kazi, lakini ni wakati wa siasa. Kwa hivyo siasa zinaendelea na sisi tunaendelea na maombi. Mwezi wa 5 hapo, mwezi wa 6 kukatokea mchungaji akasema ya kwamba kutakuwa na maombi kwa sababu ya taifa la Kenya na Wakenya wote. Mungu akawa amempa ufunuo ya kwamba kutakuwa na umwagikaji wa damu. Kwa hivyo tukajikuta kanisani, tukaenda kufunga. Mimi sasa nikawa naona nimeingia mahali panafaa, nasikia kabisa nimechazwa. Nikawa wa kwanza kanisani, siku ya kwanza tukaomba, siku ya pili tulianza Jumatano, tukaenda Alhamisi, tukaenda Ijumaa. Jumamosi nikiwa kanisani, kukatokea nguvu. Nilikuwa napenda kukaa nyuma. Kwa hivyo kukatokea nguvu nzito sana. Sielewi vile nilianguka chini, lakini nilijipata niko kwa madhabahu mbele.
Mpenzi mtazamaji, tunaendelea kupata ushuhuda ambao ni wa Pastor Collins, ambao ni wa nguvu zaidi. Na usahau kusubscribe katika channel yetu, unaenda tu kwa YouTube channel na unaandika Lumbasi John, kwa kuendelea kupata ushuhuda mwingi na maneno mingi ambayo Pastor Collins ako nayo. Ukiangalia safari yake ambaye ameweza kupitia hadi kufika mahali ambapo amefika, hakika imekarimu mkono wa Mungu.
Kwa hivyo nilipojikuta pale mbele, nimeshikiliwa na wandugu wengine pale, ni kama ni mlevi mlevi. Wakaniuliza, umejipataje hapa mbele?
Kanisa ilikuwa gani, Pastor?
Kanisa wakati huo ilikuwa inaitwa Pentecostal Christian Church.
Hiyo ilikuwa inapatikana wapi?
Ilikuwa inapatikana maeneo ya Roadblock. Kwa wakati mmoja pale Tairi Mbili, mji wa Eldoret, na chini ya huyu mchungaji Benjamin Usura.
Sasa huyu mchungaji ndiye aliyekuombea kwa hii kanisa ambalo ulikuwa wakati huo?
Ya.
Okay.
Yeye ndiye alikuwa ameniombea.
Sasa alipokuombea, uliingia darasa ya kujifunza kuwa pastor ama ulipata tu ni nguvu tu ya Mungu ambayo imekuingia tu?
Si kuingia darasa ya kujifunza kuwa mchungaji, lakini nilisikia nina msukumo, neno linabubujika ndani mwangu. Nakumbuka si mara moja ama mara mbili tuliketi na yeye tukiwa katika majira ya maombezi. Ningeinua mkono namwambia mchungaji, naona Mungu amenipa ufunuo katika kitabu fulani tusome. Na mara mingi tungesoma na tukiingia kwa maombi anasema huu ndio ujumbe ambao Mungu amepeana. Na si mara moja ama mara mbili. Hata wakati mmoja tukaenda na yeye kule Bungoma kufanya huduma. Mimi sijawahi jua kuomba, sijaelewa vizuri huduma, lakini kwa sababu ya wakati huo, baada ya kujipata pale mbele, nimefanyiwa ukombozi, nimechazwa tena, nasikia nimeongezeka nguvu zingine. Sasa nimekuwa ni kama ile trakta ile kubwa ya kulima barabara, nasikia ni kama naweza ngoa vitu. So akaambia wale wandugu tuliokuwa nao ya kwamba huyu mumchunge, nguvu ambazo Mungu ameachilia ndani mwake, anatembea na maandiko kama mwenda wazimu.
Tuseme Pastor Collins, ushuhuda ambao unaweza kutupea siku ya leo, ambapo ilitokea ukaombea mgonjwa akapona, ukaombea mtu akaweza kubarikiwa, unaweza kumbuka ile ambayo ulifanya mpaka watu wakasema mpaka saa hii bado unakumbuka?
Nina shuhuda kama mbili ama tatu. Na kwa leo huenda nitashuhudia mbili, lakini naomba Mungu atusaidie ili nishuhudie zote. Au shuhuda wangu wa kwanza, nikiwa mji huu wa Eldoret, nilipatana na mama mmoja mwaka 2009 hapo, na nikawa nimeenda kwake kama uinjilisti kuwatembelea. Nikampata yuko katika hali ambayo si mzuri. Ndio kweli ni mama ambaye ni tajiri, ana mabinti wazuri, nyumba ni yake, hajarendisha. Na wakati tunaomba, Roho wa Mungu akanishukia. Nikamwambia, dada, naona ukiwa na kilio sana kwa sababu ya mume wako. Na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuingia katika ile nyumba. Aliposikia nikimtamka ya kwamba naona ukiwa na kilio sana kwa sababu ya mume wako, alianguka chini. Wale tuliokuwa nao wandugu wawili wakamshikilia. Na kupitia ule neema ya unabii nikamshuhudia kwamba mume wako kutokea sasa siku 7 hazitaisha kama hajarudi. Na atarudi akiwa amevaa brown jacket, na atakuwa amevaa viatu ya safari boot. Atakuja akikuomba msamaha. Atakapokuomba msamaha, hata usinipigie simu, usinitafute, kubaliana msamaha wake, kwa sababu yeye ndio baba wa watoto wako na yeye ndio mume wako aliyekutoa kwenu. Una pete ya harusi. Nikamwambia shika hiyo pete tuombe. Tukaomba pamoja na yule mama. Nikamwambia amini kwa neno la Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba Bwana atarejesha vyote ambavyo shetani alichukua. Tulipoomba kupitia hilo neno, tukakaa siku ya kwanza, ya pili, siku ya sita nikiwa katika huduma kanisani, mama akanipigia simu, akaniita majina yote aliyowaza kuwa ni mazuri, akaniita mtumishi, akaniita apostle, akaniita pastor, akaniita reverend. Nikamwambia mimi naitwa Collins, kuna jambo? Akaniambia wewe si Collins, wewe ni mtumishi Collins. Kuanzia leo mimi nitakuita mtumishi Collins. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia, akaanza kunisumulia ya kwamba vile ulivyonieleza ya kwamba mume wangu atarudi, na kweli nimekaa miaka 15 bila mume wangu, lakini ulivyoniambia kwamba hazitaisha siku 7 kama hajarudi, leo ni siku ya 6 mtumishi, ninakupigia nikiwa nalia hivi kwa sababu mume wangu sasa amerudi, yuko kwa nyumba, na vile ulisema ataniomba msamaha, ameniomba msamaha tayari. Kwa Kwa hivyo hiyo ikanitia moyo, nikawa nasisimuka, nasema kumbe kuna kitu Mungu ananitumia.
Anakutumia.
Hiyo ikawa ya kwanza, nikamwalika kanisani.
Ndipo utuambie ya pili. Nataka tu utujulishe kanisa lako liko wapi, kwa ule ambaye anakutazama pale nyumbani anaweza kupata namna gani?
Kanisa letu liko mji wa Eldoret, Estate, mtaa unaitwa Huruma. Ukija pale tafuta kanisa linaitwa Everlasting Christian Church chini ya mchungaji Collins Simiyu.
Mtu ambaye anaishi Eldoret ashuke maeneo gani akitokea town?
Mtu ambaye haishi Eldoret ama anaishi Eldoret na ni maeneo tofauti na Huruma, akifika town atafute magari ya kwenda mtaa wa Huruma.
Mnapatikana kanisani siku gani?
Kanisani tunapatikana Ijumaa kutokea masaa ya saa 9 hadi saa 11, saa 12 kwa ibada ya maombi. Neno na maombi. Sisi hatuna mambo mengi, na tunaamini kwa huyo Mungu ambaye alifanya muujiza wa siku ile na hata atafanya muujiza wa leo na hata muujiza wa milele. Kwa hivyo tunaanza ibada yetu Ijumaa saa 9, tuko pale tukiendelea na maombi, na Jumapili tuko pale kutokea masaa ya saa 3 asubuhi. Kuna kipindi cha neno, kufundishwa neno na maombi, na kisha kuna neno la mchana.
Kuna watu huko nyumbani, ili hiyo ushuhuda ambao umesema hapa mchungaji imeweza kuwakuza sana, na pengine mwingine angependa uweze tu kumuombea kupitia kwa simu. Nambari yako ya simu ambayo unaweza peana, ambapo mtu anaweza kupikia, na unaweza kubali mtu akupikia masaa gani? Kama ni usiku, kama ni masaa upeane ni masaa.
Kwangu mimi nataka niseme ya kwamba muda wangu, wewe kama mshirika unaruhusiwa kunipigia simu wakati wote. Hata kama ni saa 8 ya usiku utapiga simu, nitapokea, maana simu yangu huwa sisimi. Lakini mimi ili nikupigie simu ikipita saa 3 ya jioni sina nafasi ya kupigia, maana wewe huenda ni mke wa mtu, wewe ni mume wa mtu. Ili tuheshimu pia ndoa, ni vizuri ikifika saa 3:30 mimi sikupigii simu, lakini wewe ikipita hata saa 4, mwenye uko na hitaji unaweza nipigia simu kupitia hii nambari 0714830245.
Mwenye ako na hitaji anaweza kupigia. Nambari yako ya simu tafadhali mchungaji.
Ni 0714830245.
Mchungaji, ushuhuda wengine ambao ulikuwa umepaki ulisema utatuambia.
Ushuhuda wa pili ni ushuhuda ambao nilienda uinjilisti pia, maeneo ya kule chini mahali walevi wameishi sana, na nilikuwa na ndugu mmoja, tukawa wawili. Kwa hivyo tulipoingia kwa nyumba moja pale, tukapata nyumba moja ilikuwa ya mshiriki wetu na ingine ilikuwa ya dada ambaye alikuwa anaishi peke yake. Na huyu mshiriki akatuambia kwamba mtumishi, nataka uingieko pia kwa hii nyumba ya huyu mama anaishi peke yake, umuombee labda ataokoka. Nikamshuhudia kwamba wokovu kila mtu alishapata, lakini kitu moja ambacho watu hawajaelewa ni kwamba kukombolewa. Kwa hivyo wakati umeokoka, wewe unaona tu uko sawa, unahitaji kukombolewa. Na nikamwambia yuko, akanieleza ya kwamba yuko. Tukaenda pale. Nilipofika nikapata mama wenyewe mnono, amevalia kinyasa na t-shirt. Kumbe ni mama ambaye huwa analewa, na wakati mwingine maisha inampiga kabisa, inampeleka anajikuta kwa mambo ambayo si mazuri. Kwa hivyo nikahisi uwezo wa Mungu wa kumnenea neno la ukombozi. Nikamwambia, dada, leo hii nimekanyaga kwa hii nyumba. Huenda wachungaji, watumishi wakikuona hawakutaki, lakini mimi Mungu amenipa neema nikanyage hapa. Kuanzia leo nanenea maisha yako mwanzo mpya katika jina la Yesu. Na nikasema amina. Jumapili iliyofuata mama akaja kanisani.
Ilikuwa upande gani mchungaji?
Maeneo ya Tairi mbili kule chini mahali panaitwa Kapsaos, na mahali huko walevi ni wengi sana. Kwa hivyo Jumapili iliyofuata mama akaja kanisani. Kumbuka tulikuwa na yeye kama Ijumaa. Tulikuwa na yeye Ijumaa. So Jumamosi sielewi ni wapi alikuwa, lakini Jumapili akaja kanisani, ameandamana na yule mshirika wetu. Kaja kushuhudia kwamba vile mtumishi alikuja kwangu, hakuna mtu anakujanga kwangu, lakini huyu ndio mtumishi wa kwanza amekuja kwangu na aliniombea, akasema ya kwamba amenenea maisha yangu mwanzo mpya. Na mimi nimekuja kushuhudia kwamba mwanzo mpya aliyosema ni kwamba leo nimeamua kuja kanisani na nitakuwa mshiriki wa hii kanisa na hakuna mahali pengine nitaenda. Na nikafikiria ni hadithi za wale watu wa kawaida, vile mtu anasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, na anaenda. Huyo mpendwa niko naye hadi leo. La ajabu ni kwamba hata mume sasa anaye, amepata ndoa.
Amen. Amen.
Ndoa ilikuwa imesambaratika, ndoa yake ya kwanza aliyokuwa nayo ikawa imesambaratika, watoto, jamii imemwacha. Lakini sasa hivi tunavyoongea, huyo mama ni mshirika tena karani wetu kanisani. Jamii yake watu walikuwa wamemtenga. Leo hii hakuna kitu watafanya katika jamii yake wasimuhusishe. Na lingine ni kwamba pia zaidi na ya kuwa hakuna jambo watafanya kwao wasimuhusishe, ni kwamba amepata sasa mume. Kwa hivyo nikawa nafurahia Mungu kwa sababu amemkomboa mtu ambaye hata wachungaji walikuwa wamemkataa kwa sababu ya ulevi na ukahaba. Lakini Mungu huyu, wapendwa, Mungu huyu ni mzuri, kwa sababu nilipogundua ya kwamba ukimwendea umkubali akukomboe, hakuachi, anakukomboa. Anakukomboa kutoka wapi? Katika ile shida. Kwa hivyo huyu mama akawa amekombolewa. Leo hii huyo mama si mlevi tena. Leo huyu mama ameokoka. Leo hii huyo mama ninasimama naye kila wakati nikisema huyu ni ushuhuda wangu, kwa sababu wale walisema Collins utawezana na huyu, waliona ni kama kwa sababu mimi ni mdogo, wakafikiria udogo wangu ndio utamkomboa. Kumbe Mungu aliye na wingi ndani mwangu ndiye anamkomboa. Leo hii nina ushuhuda wa huyo mama ya kwamba ni mshirika mzuri, ni mama ambaye amejitoa kwa kazi ya Mungu, ni mama ambaye watu wanatamani sana kusikia kutoka kwake, kwa sababu jinsi alivyopata kukombolewa katika ile ukahaba na ulevi na maisha ya upweke na maisha ile machafu ambayo hata mengine ni ya kuhuzunisha. Jamii yake kwanza, mara ya kwanza nikienda kwao nikaambiwa ya kwamba walikuwa wamemwapia ya kwamba wanatarajia jeneza, kwa sababu alikuwa ametoweka kwao zaidi ya miaka 10, na wakawa wanatarajia jeneza. Kwa hivyo wakati alikombolewa katika hivi vifungo vyote, akaniambia, Pastor, nataka siku moja unipeleke kwetu. Kwa hivyo tukaenda. Tulipoenda ndio nikapata habari ya kwamba walikuwa wamemwapia ya kwamba wanangoja jeneza. Na walipomuona akiwa mzima, maisha imebadilika, akawa ni mama tofauti sana. Baba yake akaniuliza, wewe ndio pastor wa huyu msichana yangu? Nikamwambia ni mimi. Akaniambia, kweli Mungu anakupenda. Huyu mtoto wangu nilikuwa najua tu jeneza ndio nitapata, na leo hata vile amekuja ni mrembo, msmart sana. Mungu akubariki. Kwa hivyo nilipoenda kwa hiyo familia, huyo ndio mtu wa pili kuniambia Mungu akubariki nikiwa katika huduma.
Pusha tu, mnapatikana wapi? Nambari yako ya simu tena.
Tunapatikana maeneo ya Eldoret, mtaa wa Huruma Estate. Ukikuja pale ulizia kanisa la Everlasting Christian Church, utatupata.
Utapata mchungaji Pastor Collins.
Utapata Pastor Collins kwa nambari hii. Kama ungependa tuongee, labda wewe ni yule unasema nimeshindwa kutoka kwa hii dhambi na nimeokoka, nimeshindwa kuacha hii tabia na nimeokoka.
Mchungaji, mtu unaweza muombea tu kwa simu awachane na pombe, awachane na dhambi ambazo anafanya, ama ni lazima akuja kwa kanisa?
Mungu ni Mungu ambaye hutumia kila chombo kufanya kazi yake. Na Mungu akiamua ya kwamba tutaongea kupitia simu na upate ukombozi na ukuwe umewachana na ile vitu yote ulikuwa unafanya, inakubalika.
Kwa vile unaweza pata pengine mtu ako mahali na anaenda kanisa la SDA, anaenda kanisa la Catholic na aokope ile ukisema ya kwamba akuja kwa kanisa lako watu watamuona aje, watamchukulia aje, yeye anaweza fanya namna gani mchungaji?
Kwa mtu kama huyu namshauri ya kwamba anaweza kunifikia kwa nambari yangu ya simu.
Okay.
Na kama anaona pia ni ngumu, kwa sababu kuna watu wana hadithi ndefu hata kuliko ile mimi nimesimulia. Wana hadithi, akianza hamalizi na atamaliza pesa zake kwa simu. Huwa ninachukua nafasi, tunakualika kanisani, mimi nikutane na wewe moja kwa moja, ama tukutembelee nyumbani. Tunaweza kutembelea watu wawili ambao mimi ninawaamini ya kwamba kile tutashiriki pale ni cha pale na tunamalizia pale.
Okay. Mchungaji, leo sijui umetuandalia neno gani na unaenda kutuambia nini? Kuna mshiriki sasa akapo ambaye anatazama, kuna mtu akapo sasa ako na kiu, anataka asikie sasa Pastor Collins akaweze kumnenea na amnenee ukombozi, amnenee uponyaji. Ukitupea neno alafu uweze kunenea ukombozi na uponyaji mahali ambapo mtu wako, watu watafurahi sana mchungaji.
Asante. Leo nataka nisungumuze tu kuhusu msaidizi. Kwa lugha ya kimombo wanasema a helper. Leo hii tumepata lugha nyingi, wanasema house manager, wanasema lugha zote ambazo unaweza jieleza pale. Lakini leo nataka tuingie katika maandiko na tuone huyu msaidizi ambaye mara kwa mara tumemwepuka sana, tumetamani sana kumwepuka kwa sababu hatuelewi jinsi gani anavyofanya kazi. Nataka tuangalie katika maandiko matakatifu Yohana mlango wa 16 mstari wa 7 na tutasoma hadi 14. Maandiko yanatuambia kwamba lakini ninyi, mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha hukumiwa. Hata bado ni kali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamuwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenyu kweli yote. Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha na kuwapa habari. Wapendwa, nataka nisungumuze kuhusu huyu msaidizi ambaye wakati Yesu Kristo amemaliza kazi ya msalaba, Yesu alikuja akiwa mdhaifu, akiwa ni kama mtu ambaye hana mwelekeo. Watu wengi wakamsema ni mwana wa Daudi, wakasema ni mwana wa Yusufu, mpiga randa, seremala. Lakini wakati ulifika sasa kutimiza kazi yake ama jukumu lake kama mwana hapa duniani, ikakuwa ni lazima apelekwe msalabani. Ni kwa nini akapelekwa msalabani? Ni kwa sababu ya dhambi yako wewe na mimi mpendwa. Na kupelekwa kwake msalabani, kuna watu walishangilia sana, wakasema tumemuweza, wakasema sasa injili imeisha, wakasema sasa watu watarudi nyuma, wakasema sasa watu, vile tu mtu anaweza kukwambia wokovu wako uko wapi mpendwa leo. Ashukuriwe Mungu kwa sababu jukumu la mwana wake Yesu Kristo halikuishia pale kaburini tu. Siku ya tatu akawa amefufuka, na kufufuka kwake akakuja akiwa sasa ana nguvu maradufu. Nguvu hizi ni zile ambazo alikuja kuwapata nazo wanafunzi wake wakiwa wamejaa hofu. Akawaambia kwamba mimi nimekuja, nimemaliza kazi, na inanipasa nirudi kule nilitoka kwa Baba yangu. Na vile maandiko yametuambia kwamba anaambia wanafunzi wake, ninaondoka, lakini nyinyi hamniulizi wapi unaenda. Akawa anawaambia kwamba ninakwenda kwa Baba ili yule msaidizi naye aje. Huyu msaidizi ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, wapendwa, ndiye tumemwacha nje. Tumeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ni sawa. Lakini mpendwa, unahitaji ukombolewe. Na ili wewe uweze kukombolewa, unahitaji Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni wokovu. Lakini kukombolewa unahitaji Roho Mtakatifu ili sasa awe mshauri wako, aweze kukuelimisha, aweze kukufundisha na kukuongoza. Wapendwa, wewe uko pale nyumbani, haujui ufanye nini baada ya wokovu. Unaona hata wokovu ni kama hauna maana. Ni kwa sababu gani? Kuna kitu kimoja tu haujafanya. Karibisha Roho Mtakatifu wa Mungu ndani mwako, na utaona maisha yako yakichukua mwendo mpya. Utaona maisha yako yakichukua hatua nyingine tofauti. Ni kwa sababu gani? Wakati umempokea Roho Mtakatifu, sasa haukui ni wewe unajiongoza. Sasa ni Roho wake Mungu anakuongoza. Hebu fikiria hivi mpendwa, ya kwamba sasa ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu wako ndani mwako. Sasa wewe haukui mmoja, unakuwa wewe katika utatu, na katika utatu huyu ambaye ni Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi, sasa anakusaidia. Anakusaidia namna gani? Kukuambia habari kuhusu dhambi. Anakusaidia namna gani? Kukufundisha yale ambayo unafaa kuyaongea. Tumeokoka, lakini utashangaa kusikia mama anaongea maneno ya kipumbavu. Watu wanaulizana, huyu mama kweli ameokoka kweli? Ni kwa sababu amepungukiwa, hajaelewa ninahitaji msaidizi. Kwa sababu wewe ukiwa mwanadamu hauwezi kuongea maneno mazuri, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu ndani mwako atakufundisha yale maneno ambayo unastahili kuyasema. Kwa maana ametuambia nini katika mstari ule wa 13? Anasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Kwa hivyo atakufundisha. Mpendwa, usijutie kwa nini umeokoka. Leo nataka nikuzungumzie kuhusu msaidizi ambaye unahitaji. Baada ya kuokoka unahitaji msaidizi. Ni kwa nini unahitaji msaidizi? Ili akusaidie kuelewa hii dunia ambayo unaishi ndani. Wewe ni mpita njia, hakuna chochote unaelewa duniani. Kama vile mimi nilikuwa sielewi kwa nini nilijipata Eldoret, lakini leo hii baada ya kugundua kwamba nahitaji msaidizi, akanikomboa, akanisaidia katika kukombolewa. Leo hii nahubiri Injili. Nimetoka mahali ambapo si pazuri, lakini ninahubiri Injili. Kwa sababu gani? Niligundua ya kwamba baada ya wokovu ninahitaji kukiri huyu Roho wa Mungu aje ndani mwangu ili anisaidie kujua hili ni baya, hili ni nzuri, hili linafaa, hili halifai. Wapendwa, Roho Mtakatifu kwa maisha yetu ni wa muhimu sana. Nataka nikupe matukio haya matatu ama hizi sababu tatu ambazo zinanifanya nikuambia kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu ni wa muhimu kwetu. Neno la kwanza, yeye hutusaidia kuhakikisha mambo ya Mungu. Katika hapo penye umekaa mpendwa, ni ukweli umeokoka, lakini mtu akikuuliza umeokoka unakuwa na wasiwasi. Kwa sababu gani? Hauelewi kama ni kweli umeokoka ama hujaokoka. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, hata saa hiyo hiyo unapoulizwa ya kwamba je, umeokoka, unakuwa na ujasiri, unamwambia nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu aliye ndani mwako anakusisimua, anakutia moto, anakuambia mwambie nimeokoka. Kwa sababu gani? Wokovu wako si hasara. Neno la pili ni kwamba yeye hutusaidia katika kuomba. Wapendwa, mimi nilipokuwa ninasema nimeokoka, nilikuwa mwenda kanisa tu, napeleka sadaka yangu tu, wakisema tuombe najiangalia tu, najinyamazia kwa sababu sielewi. Lakini nilipopata ukombozi, hata maneno yangu yakabadilika. Nikaanza kuomba sasa kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida.
Nakumbuka kuna wakati ningeomba usiku na mchana na sisikii maneno imeniisha, nasikia tu bado niendelee. Nasikia kuna wakati ningekuwa kanisani tunaendelea na ibada, napata nimesisimukwa kabisa, naomba kupitiliza. Ni kwa sababu sasa Roho Mtakatifu amejaa ndani mwangu. Tunapoangalia katika Warumi mlango wa 8 mstari wa 26 hadi 27. Mlango wa 8 mstari wa 26. Nitasoma tu hapo visehemu viwili ama vitatu na tutaendelea. Anasema ya kwamba kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Wapendwa, baada ya kuokoka, ulipoongozwa na mchungaji, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, na kukaribisha maishani mwangu, na kukaribisha, futa majina yangu katika kitabu cha hukumu na mauti. Ukasema hayo yote, na akasema sema amina, ukasema amina. Basi baada ya hapo nini ulifanya? Hakuna jambo lingine. Kwa hivyo unapoenda kanisani, wewe umeokoka, lakini unapata ya kwamba bado kuna vitu zimekushikilia. Unaenda kanisani unasema nimeokoka, lakini makumbusho bado unaenda. Unasema umeokoka, lakini bado maneno mabaya bado yanatoka kinywani mwako. Ni kwa sababu gani? Wokovu, ulipookoka kuna jambo ambalo ulistahili kupokea zaidi ya hiyo wokovu, nalo ni kupokea msaidizi. Huyu msaidizi anapoingia ndani mwako, sasa hakusaidii katika kutojua, anakusaidia katika kuelewa. Yeye amekuwa na Mungu kabla ya vitu vyote, amekuwa na mwana kabla ya vitu vyote, na wakati umeumbwa yeye alikujua. Kwa hivyo unapookoka anakuwa ndani mwako, unapomkaribisha ndani mwako, sasa anakuwa yeye ndiye anakusaidia. Kumbuka maandiko yamesema ya kwamba hatujui hata jinsi ya kuomba. Mpendwa, si uko pale nyumbani na haujui hata jinsi ya kuomba, lakini nikikuuliza umeokoka, unasema nimeokoka. Ni wokovu gani ambao umeokoka na hujui kuomba? Leo hii nataka nikuambia kwamba mkaribishe Roho wa Mungu katika maisha yako, na utashangaa kuona ya kwamba hata kuomba unaanza kuomba. Kwa sababu gani? Yeye atakusaidia katika kuomba, atakupa maneno ya kuomba, atakupa jinsi ya kuomba, atakupa jinsi ya kwenda mbele za Bwana. Maana maandiko yamesema ya kwamba hatujui jinsi kuomba jinsi itupasavyo. Na wakati mwingi wapendwa, baada ya kusema nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, leo majina yangu yafute katika kitabu cha hukumu na mauti, basi ukaenda nyumbani. Kufika nyumbani sasa wewe hauna lingine, unashindwa utatokaje katika vifungu. Niko hapa na ubiri kwa jina la Yesu ya kwamba mkaribishe Roho Mtakatifu wa Mungu maishani mwako. Nataka kuanzia sasa useme tu ombi ya kwamba Bwana Yesu, nakukaribisha maishani mwangu kuanzia leo, nataka unijaze na Roho wako Mtakatifu, mtume katika maisha yangu, anisaidie nijue jinsi ya kuomba. Neno lingine ni kwamba yeye hutufundisha. Wapendwa, hakuna mtu mzuri ambaye amewahi kuwa mzuri asipopata mafundisho. Na unaweza sema baada ya kuokoka ni basi, lakini niko hapa nikuambia kwamba unahitaji kufundishwa jinsi ya wokovu, jinsi ya kutembea katika wokovu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi akija katika maisha yako hakufanyi ukuwe mbaya, anakufundisha umuhimu wa wokovu. Unaanza kuelewa nimeokoka, wokovu ni nini? Sasa ni yeye anakuambia wokovu ni kukataa dhambi, wokovu ni kutembea kulingana na mapenzi ya Mungu, wokovu ni kufanya yanayompendeza na kumtukuza Mungu, wokovu ni yale matendo mazuri. Unapata ya kwamba anakufundisha kuendelea vizuri. Wacha nimalizie nikiangalia katika maandiko Luka 12 mstari wa 11 na 12. Maandiko yanasema nini? Maandiko yanasema ya kwamba na watakapowapeleka ninyi mbele ya masinagogi na maliwali na wenye mamlaka, msifadhaike kwa kuwaza maneno yenu jinsi mtakavyojibu au kusema, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yawapasayo kuyasema. Wapendwa, tunahitaji kufundishwa. Baada ya kuokoka, hata Biblia usomi. Baada ya kuokoka, Hayo maombi mafupi ukawa sasa hauna lingine, ni hilo lilibaki ndani mwako. Nataka nikwambie nini mpendwa? Ni kwa nini umerudi nyuma? Ni kwa sababu baada ya kuokoka haukumkaribisha Roho Mtakatifu katika maisha yako. Ni kwa nini bado umejifunga? Ni kwa nini bado ungali vifungoni na unasema umeokoka? Ni kwa sababu haujamkaribisha Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi akusaidie kutoka katika ile vifungu. Mpendwa, kama kuna jambo unahitaji jioni ya leo ni kwamba unahitaji Roho Mtakatifu wa Mungu. Roho Mtakatifu wa Mungu akiwa ndani mwako, mpendwa, atakufundisha hata wakati utajipata katika vifungu. Wakati mwingine unasema umeokoka, ni ndio umeokoka, lakini mtu amekupata katika hali ya kushangaza, unashindwa utajitetea namna gani. Lakini Roho wa Mungu, maandiko yametuambia kwamba atatufundisha yale tutakayoyasema wakati huo huo, haichukui siku ingine. Wapendwa, Roho Mtakatifu atatufundisha, atatutetea. Tunamhitaji maishani. Nilipokuwa sina Roho Mtakatifu niliona wokovu ni kama ni kawaida, lakini baada ya kumpokea Roho Mtakatifu kupitia maombi ya ukombozi. Wapendwa, maombi ya ukombozi ni maombi ambayo hautaenda tu dakika moja. Ni maombi ambayo unafanya uamuzi ya kwamba mimi leo baada ya kuokoka nimeamua Mungu unikomboe kupitia damu ya Kalivari, unikomboe katika vifungu, unikomboe katika laana, unijaze na Roho wako Mtakatifu. Nataka nimalizie nikisema nini mpendwa? Ya kwamba Roho wa Mungu ni mwema kwetu, na Mungu aliona ya kwamba baada ya wewe kuokoka hautaweza peke yako, unahitaji msaidizi ili akusaidie katika maisha ya wokovu, kutembea katika njia ya wokovu, kutembea katika nuru. Roho wake alipokuja kwetu, maandiko yamesema ya kwamba Yesu akamwambia wanafunzi wake ya kwamba nisipoenda hata kuja, lakini alipoenda basi Roho wa Mungu akaja kwetu na yuko kwetu. Kile tunafaa kufanya ni kumkaribisha ndani mwetu kupitia maombi, kupitia kukubali ya kwamba nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kuanzia sasa sitarudi nyuma, nitumie Roho wako Mtakatifu Mungu akae ndani mwangu. Mpendwa, utaenda mbali, maisha yako yatabadilika, utaona tofauti. Hiyo laana ambayo umeishi ukisema nimeokoka, lakini laana haziishi kwangu, zitaisha kwa sababu Roho wa Mungu atakusaidia katika kuomba, atakufundisha katika jinsi ya kuenda mbele za Mungu na kuvunja hiyo laana. Atakusaidia kuhakikisha kama hii ni laana ama sio laana. Jioni ya leo nataka niombe na wewe mpendwa ambaye uko pale, huenda umetoka kanisani na umekata tumaini. Unasema hata nimeombewa wokovu lakini sijaona tofauti. Nimeombewa wokovu lakini hata sijaona mabadiliko katika maisha yangu. Nataka nisungumuze na wewe katika jamii yako ambaye unaona ya kwamba sasa ni mwisho wa maisha. Kunalo tumaini bado. Ukimkubali Roho wa Mungu katika maisha yako, wewe utaanza hatua nyingine. Ni hatua nyingine, ni kiwango kingine cha juu zaidi. Sasa utaanza kuelewa kwa nini umeokoka. Sasa utaanza kuelewa kwa nini uombe. Sasa utaanza kutambua ni kwa jinsi gani unaweza vunja laana katika maisha yako, unaweza vunja viapo vya wanadamu katika maisha yako. Ni kwa sababu Roho wa Mungu atakusaidia, atakufundisha. Wapendwa, wakati umeokoka haujafundishwa lolote. Sijaona mwanafunzi ambaye ameenda darasa la chekechea na akafanya mtihani wa darasa la 8. Haiwezekani. Kwa hivyo wewe unapookoka unakuwa uko katika darasa la chekechea, unahitaji sasa kufundishwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne ukifanya mtihani, la tano ukifanya mtihani, la nane ufanye mtihani, uhitimu, uingie kidato cha kwanza ukiendelea, kwa sababu wokovu ni hatua baada ya hatua, na katika hizi hatua zote unamhitaji Roho wa Mungu. Nasema nini mpendwa jioni ya leo? Roho wa Mungu katika maisha yako atakufundisha kuomba, atakusaidia katika kujielewa, atakufundisha wokovu ni nini, atakufundisha kutembea katika njia iliyo mzuri. Usimwache Roho Mtakatifu. Uko pale nyumbani unajiuliza, nitafanya nini? Nimeokoka lakini sioni tofauti. Leo hii nataka nikuambia kwamba mkaribishe Roho Mtakatifu katika maisha yako na utaona maisha yako ikibadilika. Nataka niombe na wewe ambaye huenda mchana wa leo uko pale nyumbani ama uko pale kazini, uko pale kwenye gari umekaa, Unasafiri, huenda uko shambani, umeketi chini unasikiliza ama unaniona, huenda uko mahali popote pale uko, nataka tu uamini kwa ombi moja ambalo nataka tuombe na wewe. Tuombe, tuanze na yule ambaye wewe haujampokea Bwana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Sema tu, Bwana Yesu, naja mbele zako asubuhi ya leo, ninatubu na kuungama dhambi zangu, unisamee. Futa majina yangu katika kitabu cha hukumu na mauti, andika majina yangu katika kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia sasa nimeokoka, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa jina la Yesu nimeokoka, amen. Na wewe ambaye uliokoka ukarudi nyuma, umeshindwa, utatokaje katika hiyo vifungu? Nataka nikuombee maombi ya ukombozi. Utafuata nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, kuanzia sasa najikabidhi mwako mikononi, nahitaji ukombozi wako, unichaze kwa Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa, Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu naomba unichaze kwa Roho wako Mtakatifu, nichaze kwa Roho wako Mtakatifu, anisaidie katika udhaifu wangu, anisaidie katika unyonge wangu, anisaidie katika safari ya wokovu wangu. Kuanzia sasa, Bwana Yesu, najipeana mikononi mwako, unisaidie, unichaze kwa Roho wako Mtakatifu. Maisha yangu siwezi bila wewe, katika jina la Yesu. Wewe uliye mahali pale, naona Roho wa Mungu akikushukia. Naona wewe ambaye ulikuwa unakata tumaini, naona Roho wa Mungu akishuka katika maisha yako. Wewe ambaye umeketi pale unakata tumaini, unakata tamaa, unasema nimechoka, naona Roho wa Mungu akikushukia na hayo maisha yako anaenda kuyabadilisha katika jina la Yesu. Tunaomba. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa kila mpendwa ambaye amesikiza kipindi hiki, ambaye amesikiza mahubiri haya, na muombea kwa jina la Yesu, mchaze kwa Roho wako Mtakatifu. Yule ambaye alikuwa anarudi nyuma baada ya kuokoka, amezidi kufungwa na vifungo mbalimbali, mtumie Roho wako Mtakatifu kuanzia sasa. Mungu wa mbinguni, tunaomba ya kwamba ukamtumia Roho Mtakatifu, ukamchaza kwa jina la Yesu Kristo. Tunaamini ya kwamba Roho wako Mtakatifu atamsaidia kushinda vita, atamsaidia kupigana, atamsaidia katika kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Mtumie Roho wako Mtakatifu ili kanapookoka, anapopigana vita, Bwana aweze kushinda vita. Asante kwa sababu ulituahidi ukasema ya kwamba utaenda ili naye msaidizi aje. Atakapokuja atatusaidia katika udhaifu wetu, katika kuomba, katika kunena. Mungu wangu, namwombea mpendwa msikilizaji na yule ambaye ako pale nyumbani, kwa jina la Yesu ukamsaidie kujielewa kupitia Roho wako Mtakatifu ili akasimame katika wokovu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kupokea yote na ambayo pastor ameweza kutuelezea. Hadi wakati mwingine, na usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kwa kuandika jina Lumbasi John kwa mengi zaidi na kuendelea kutufuatilia. Wakati mwingine tena tutakapopata nafasi ya kumwalika tena mchungaji na aweze kuja kutuelimisha zaidi na kutuletea ujumbe zaidi ama kutuletea ushuhuda zaidi ambao anaenda kutuelezea wakati mwingine. Ni mimi wako Lumbasi John, mwana wa Enoch. Mungu akubariki.